Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania kanda ya kaskazini ambayo inajumuisha Arusha, Manyara, Tanga na Kilimanjaro, ningependa kuwakaribisha kwenye mkutano wetu waandishi wa habari siku ya leo. Na tamko tunalo ambalo ni ndefu, ina maelezo ya utangulizi sehemu kubwa sana. Sitaisoma yote, nitapitia kwa juu juu, lakini nitaweka msisitizo zaidi katika wito na masuala ambayo tungependa serikali na taasisi zinazohusika kuifanyia kazi zaidi. Lakini tutatoa kopi nakala ya kila ya tamko hili ili muweze kuifanyia kazi. Kwa utangulizi, sisi asasi za kiraia kwa pamoja tumesikitishwa na matukio mbalimbali ambayo yameendelea ndani ya nchi yetu ya ukiukwaji wa haki za binadamu ambayo inahatarisha sio usalama wa raia tu, lakini pia inahatarisha umoja wa kitaifa. Matukio mbalimbali yameweza kutokea ndani ya nchi yetu, na sisi kama asasi za kiraia tunaona tuna umuhimu kuweza kuzungumzia na kutoa tamko na pamoja na kushauri pale ambapo tunaweza, ili hatua zinazostahili ziweze kuchukuliwa, kwa sababu nchi ni ya kwetu na ustawi wa nchi hii inatutegemea sisi wote tutakavyoweza kushiriki katika kuleta maendeleo. Tunafahamu kuwa asasi za kiraia zimekuwa na changamoto nyingi sana. Kumekuwa na ufinyu wa fursa za sisi kuweza kukutana na kuweza kutoa michango mbalimbali katika na maoni mbalimbali katika shughuli za kisiasa na kijamii zinazoendelea. Mara nyingi tumekuwa tunawekewa vikwazo, lakini tungependa serikali yetu pamoja na wadau wengine watambue kuwa asasi za kiraia katika nchi yoyote ambayo inatumainia kuwa na maendeleo ni muhimu kwa kujenga mfumo wa usawa, haki, lakini pia kuunganisha jamii, kwa sababu ndio vyombo ambavyo viko karibu na wananchi na vinafanya kazi na wananchi katika ngazi zote za chini na hata kati na hata za kitaifa. Sisi kwa tumekutana viongozi wa asasi zisizo za kiserikali tarehe 19 chini ya jukwaa la wakurugenzi wa Azaki na kutathmini mambo mbalimbali yenye maslahi na inahusu mustakabali mzima wa nchi yetu. Na haya yaligusa maeneo mbalimbali ikiwemo ukiukwaji wa haki za binadamu, hali ya taharuki juu ya amani, uhuru wa kujieleza, uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa Azaki, pamoja na maamuzi mengine yanayohusu sheria na utaratibu. Kwa ujumla, imeonekana kuwa kuna matukio mbalimbali ambayo yamehatarisha tamaduni ya Utanzania kama nchi ambao tulikuwa tunatambuliwa na kuheshimika katika kanda hii kwa usalama, amani pamoja na kuheshimu haki za binadamu. Kuna matukio mbalimbali ambayo yamehusishwa na mashambulizi, kuuawa kwa watu, kuumizwa, kupotea na kuteswa kwa watetezi wa haki za binadamu, wanahabari, wanasiasa na hata raia wa kawaida. Baadhi ya matukio haya ni ile ambayo linahusu mauaji ya mwanafunzi wa chuo Akwilina ambalo tunalifahamu, pamoja na juhudi na kuhakikishiwa na jeshi la polisi kuwa uchunguzi unaendelea na kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam Lazaro Mambosasa kuthibitisha kuwa tukio limetokea na kukiri limetokea wakati polisi wanafyatua risasi angani ili kuwatawanya wafuasi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tunaona kuwa hili tukio sio la kwanza. Matukio kama haya yamekuwa yakitokea kipindi cha nyuma na yamekuwa yakihusishwa na aidha siasa, uhasama wa kisiasa, mtafaruku na ushindani wa kisiasa ambao inagusa hata watu ambao hawako katika mfumo wa kisiasa. Na ni muhimu tukio hili liweze kufuatiwa kwa karibu, kwa sababu ni moja ya matukio ambayo yameleta watu pamoja bila kujali dini. Matukio mengine yanapotokea, Unaweza ukasema pengine alikuwa chama fulani, alikuwa chama fulani, lakini hili ni tukio la kwanza ambalo limemuhusu mtu ambaye hakunasibishwa na kundi lolote la kisiasa, na kwa mara ya kwanza imetuleta pamoja, na ni muhimu iwe mwanzo wa nchi kutafakari tulipotea wapi na jinsi gani tunaweza tukafanya ili kuweza kuunganisha nchi yetu kwa pamoja na kurudisha amani yetu na kubakia katika misingi ya demokrasia, usawa, utawala wa sheria na haki za binadamu. Wanaazaki tunawashukuru wote wanaoendelea kuifariji familia, hasa waziri wa elimu Bi Joyce Ndalichako alionyesha ukarimu wa kusimamia msiba huu kama waziri mwenye dhamana ya elimu, lakini pia ushiriki wa serikali katika kusaidia mazishi ya mwananchi huyu. Tunaipongeza serikali kwa kuonyesha kujali na kufariji familia, ila sisi tunaamini serikali inatakiwa ifuatilie undani ili tukio kama hili lisiweze kujirudia tena kwa siku zingine zinazokuja. Kuna vitendo pia vya kutekwa watu mbalimbali. Kumekuwa na matukio ya kutekwa watu kwa mfano kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Daniel John aliyetekwa na kuuawa wakati wa kampeni. Kulikuwa na swala la kushambuliwa Tundu Lissu, kulikuwa na swala la kupotea kwa mwandishi wa habari wa Mwananchi Azory Gwanda ambaye amepotea katika mazingira ya kutatanisha ambayo mpaka sasa hajapatikana habari kuhusu aliko, pamoja na kupaza sauti kwa pamoja. Lakini pia kulikuwa na kupotea kwa msaidizi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Ben Saanane ambaye mpaka sasa hivi hatujajua, na vyombo vya usalama na vya ulinzi na usalama hawajaweza kubaini waliohusika na tukio hili. Kumekuwa na matukio mengine ambao pia yamekuwa yakiripotiwa na waandishi wa habari ikiwemo wasanii kuteswa na kutekwa wakati wanapotoa, hasa wanapoonekana kutoa maoni mbadala. Pia kumekuwa na matumizi ya sheria kandamizi ambayo yanafinya au kuminya uhuru wa kutoa habari, uhuru wa watu kukusanyika, ikiwemo sheria za huduma habari 2016, sheria ya makosa mtandao ya mwaka 2015, sheria ya utawala mikoa ya mwaka 97 na mingine. Sisi kama Azaki tunaunga mkono juhudi za rais katika kupambana na ufisadi na kuleta usawa na maendeleo kwa wananchi. Na sisi kama Azaki tunadhani juhudi za rais zinatakiwa ziungwe mkono na sisi wote, na hatuna njia nyingine ya kutoa maoni yetu au kuchangia katika mapambano ikiwa hatuna uhuru wa kuelezea yale ambayo tunayaona au kuweza kuripoti yale ambayo yanatugusa. Sheria hizi ambazo zinakandamiza uhuru zinatuondolea fursa ya kuweza kumsaidia rais katika kuleta mabadiliko ya kiuchumi kwa kuondoa ufisadi na kujenga misingi ambayo rasilimali za nchi zinalindwa kwa ajili ya kumwendeleza mwananchi. Tumeshuhudia katika kipindi kifupi ya utekelezaji wa sheria hizi kandamizi magazeti mengi kufungiwa, waandishi wa habari kuvamiwa na kutekwa, watu kufunguliwa mashtaka ya kughushi, kuvamia ofisi za mawakili, vyombo vya habari kupigwa faini kwa kurusha taarifa ambao pengine zinaonyesha kasoro za uongozi. Hii inaleta taharuki kubwa katika tasnia ya habari. Vyombo vya habari pia vimepigwa marufuku kutoa habari za uchaguzi, na hizi zimeonyeshwa katika kasoro mbalimbali, hasa zile zinazoonyesha kasoro mbalimbali katika uchaguzi. Na haya yametokea juzi pia kwa kitendo cha ITV kutakiwa kuomba radhi kwa taarifa walizorusha kuhusu uchaguzi mdogo wa jimbo la Kinondoni. Utawala wa kisheria, demokrasia na haki za kisiasa vimekuwa havisimamiwi vizuri na vyombo husika. Kwa mfano, katika matukio mbalimbali ya maafa ambayo yamekuwa yakisababishwa kwa wananchi mbalimbali, vyombo vya usalama vimekuwa vikilalamikiwa kwa wananchi kwa kutofanya kazi yao kwa weledi, uhuru na usawa, na hata kuingilia na hata kuonekana kuwa vinaingiliwa katika kazi yake na maagizo kutoka nje ya mfumo. Vyombo vya usalama vina jukumu kubwa ya kulinda wananchi pamoja na mali yake. Tume ya uchaguzi pia imeonyesha kuwa haipo huru, na ukiangalia matukio mengi ambayo yamekuwa yakitokeza kwenye uchaguzi sasa hivi, inaleta mashaka kama kweli uchaguzi wetu unaunganisha wananchi, unatoa fursa ya wananchi kufanya maamuzi kuhusu watawala wao, au ndo sehemu ya kuleta kuchonganisha na kuleta mgogoro kati ya ndugu na ndugu na mwananchi na mwananchi, hata katika eneo ambalo watu walikuwa hawana migogoro mbali. Kwa hivyo kuna haja kuangalia mfumo uendeshaji wa tume za uchaguzi na wasimamizi wanaoteuliwa katika kusimamia haya waonyeshe ueledi wao na kutoegemea siasa upande wowote. Kwa upande wa watetezi wa haki za binadamu pia kumetokea matukio mbalimbali ambapo watetezi wa haki za binadamu wamekuwa wakishambuliwa, wakifunguliwa kesi na kukamatwa na vyombo vya dola, ikiwemo kupewa majina mabaya na hata kuzushiwa baadhi kuwa sio raia wa Tanzania. Tumeshuhudia sasa za kiraia zikisitishwa, kufungiwa, huku zikiwa zinatekeleza majukumu yao ya kisheria. Nazidi kusisitiza kuwa azaki za kiraia ni mdau wa maendeleo, ni mbia wa serikali katika kuleta maendeleo, na vikwazo vyote ambao vinawekewa taasisi hii ikiwemo kuomba kibali kutoka makao makuu ya TAMISEMI au kuomba kibali kutoka mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, kuzikagua kabla ya kutoa fursa ya kuweza kufanya majukumu ambayo wamesajiliwa kuyafanya, basi inahatarisha maendeleo ya jumla ya azaki pamoja na raia kwa ujumla. Kwa pamoja tumekubaliana na tunaomba kutoa wito ifuatayo. Ya kwanza, serikali itazame upya swala la upatikanaji wa katiba mpya, kwani ndio suluhisho ya matatizo mbalimbali yanayotokea katika jamii kwa sasa. Kwani swala la katiba mpya lilikuwa ni kilio na hitaji la wananchi wa Tanzania ili kutibu hali inayojitokeza, ikiwemo swala la uchaguzi, na tunamshauri Rais aitishe kikao cha wadau wote kujadili namna ya kuliweka swala hili kwa maslahi ya taifa. Tunaomba tume huru ya uchaguzi ipatikane kabla ya uchaguzi wa 2019 2020 itakayoweza kusimamia usawa na haki ili kuepusha madhara yanayoonekana yanayoendelea sasa hivi ikiwemo umwagaji wa damu. Tume ya uchaguzi ifungue ofisi zake wilayani na kuajiri wataalamu kuwa wasimamizi na kuachana mfumo wa sasa hivi ambao unaleta mgongano wa kimaslahi, kwa sababu watendaji wa serikali, waajiriwa wa serikali na wengine ni makada wa chama wanashiriki katika kusimamia uchaguzi kwa niaba ya tume. Tume za AZAKI tuko tayari kushirikiana na serikali na wadau wengine katika kulifanikisha hili. Tunapendekeza pia kuundwe tume huru ya uchaguzi itakayohusisha AZAKI, taasisi za dini, vyombo vya habari, baraza la vyama vya kisiasa, wananchi, wanahabari, majaji wastaafu, polisi, tume za haki za binadamu ili kufanya uchunguzi kuhusu vifo na vitendo vya utekwaji na utesaji unaofanywa katika kampeni ya uchaguzi mdogo wa jimbo la Kinondoni pamoja na maeneo mengine. Katika nchi zingine na katika mfumo wa sheria katika Jumuiya ya Madola inaruhusiwa kuunda chombo, tume huru ambalo litafanya uchunguzi. Unaweza ikawa inaongozwa na majaji, ikawa chombo huru ambayo ikafanya utafiti, uchunguzi ili kuweza kupata ufumbuzi nini kinachosababisha matukio kama haya ili kuweza kuyaondoa, kwa sababu kwa mambo yalivyo sasa hivi vurugu katika chaguzi zinazokuja ni kama lazima, yani imekuwa kama sehemu ya mfumo, na hii ni hatari, hatujui itampata nani. Jana ilikuwa ni Akwilina, kesho itakuwa ni mimi. Tunaomba pia vyombo vya utoaji haki kama polisi na mahakama vifanyiwe uboreshaji na viachwe huru kufanya utekelezaji wa majukumu yake ili kuepusha wasiwasi na dhana kuwa imeanza kuonekana dhahiri katika vyombo vyote vya utoaji haki kuwa havipo huru na vinajinasibisha na maamuzi, kutekeleza maamuzi ya walioko katika muhimili mmoja. Na wakati mwingine tunaona kabisa polisi wanapewa maagizo na bila hata kutafakari au kufanyia utafiti wanachukua maamuzi. Tumeona mara nyingi sana watu wanaachiwa kwa sababu kunakosekana ushahidi, lakini kwa maagizo ya mkuu wa wilaya, kwa maagizo ya mkuu wa mkoa, kwa maagizo ya fulani. Na hii ni hatari kwa sababu inaweza ikaleta uonevu na chuki dhidi ya jeshi la polisi na nchi kwa ujumla. Tunasihi na kushauri jeshi la polisi kutimiza wajibu wake kwa kufanya kazi kwa weledi, taaluma na sheria za nchi hii na kuacha kuegemea upande wote ili kuepusha lawama, chuki na uhasama ambapo unajengeka kwa watu, kwa wananchi, kwa jeshi hili. Jeshi la polisi pia liwe makini katika kutimiza wajibu wake wakati wa kuzuia maandamano.
Maandamano ni haki ya kikatiba. Tunaweza kuwa na mjadala wa kisheria kuhusu je, maandamano yanatakiwa yaweje, lakini kimsingi maandamano ni haki ya katiba, ni njia mojawapo ya wananchi kuonyesha kuwa hawaridhii au pengine wanaunga, hata wakati mwingine wanaunga mkono jambo fulani ambalo wanafikiri linafanywa vizuri. Kwa hiyo polisi wanatakiwa watafute njia nzuri ya kuweza kusimamia hili. Matumizi ya silaha za moto inaonyesha waziwazi kuwa hatujajipanga ipasavyo katika mikusanyiko kama hii, kwa sababu kwa sehemu nyingi silaha ya moto inatumika baada ya kushindikana kwa njia mbadala. Lakini hapa tunaona silaha ya moto ndio inapewa kipaumbele, na hii ni hatari, na tujifunze kutoka nchi mbalimbali ambazo wameweza kushiriki katika maandamano bila kutumia silaha za moto au kujeruhi watu. Tume ya Utawala Bora na Haki za Binadamu pia iangalie vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu nchini kwa kufanya utafiti huru juu yanayotokea katika jamii na kupendekeza njia mbadala ya kushughulikia ukiukwaji wa haki za binadamu. Tunaziomba asasi za kiraia pamoja na asasi za kiserikali, wabunge, mashirika mengine ya maendeleo kuendelea kupaza sauti na kuungana kwa pamoja kupigania haki, utawala wa sheria, demokrasia na amani ya nchi yetu, hasa kipindi hichi ambacho kumekuwepo na uvunjifu mkubwa wa haki za binadamu. Kuna shauri kuwa na mjadala wa kitaifa utakaohusu makundi mbalimbali ikiwemo viongozi wa dini, taasisi za kitaaluma, vyama vya wafanyakazi, viongozi wa taifa wa kisiasa, viongozi wa serikali, viongozi wakuu wastaafu, ili kujadili amani ya nchi hii na umoja wetu ambao uko hatarini kutoweka kadri siku zinavyozidi kuendelea. Tunaomba viongozi wetu waone umuhimu kusikia sauti hizi na kutoa nafasi kwa majadiliano ili kupokea mapendekezo mengi ambayo AZAKI zinaweza kutoa kwa mustakabali wa nchi hii. Tunavishauri vyama vya siasa kuendelea kutumia njia ya mbadala kudai haki pale unavunjwa wakati haki zinapovunjwa, na wakati AZAKI tunapoendelea kutafuta njia ya amani na mazungumzo na taasisi hizi kwa ujumla. Nadhani matukio mengi ambayo yanatokea sasa hivi yanatokea kutokana na msuguano au tunasema msuguano kati ya watani wa jadi. Ya zamani ilikuwa ni CUF na CCM, sasa hivi ni Chadema na CCM, na kila wanapokutana kunatokea uvunjifu wa amani na hali ya taharuki. Na ni muhimu vyama vya siasa waweze kukaa kwa pamoja na kutafakari kuwa kuna Tanzania baada ya vyama vya siasa. Tanzania inakuja kwanza, vyama vya siasa ni baadaye. Kwa hiyo tuweke Tanzania kwanza, na hilo ni muhimu. Bunge pia lirudi katika majukumu yake yaliyofanya katika matukio kama haya kwa kuunda tume, kamati za kibunge kuchunguza hali ya siasa na utawala wa sheria. Tunaomba viongozi wa serikali waone asasi za kiraia kama wadau wao katika maendeleo na kuondoa vikwazo zaidi vinavyoendelea kujitokeza. Mwisho, sisi AZAKI tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wa binti Akwilina na wote waliopoteza wapendwa wao. Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Hii imetolewa leo tarehe 21 na wakurugenzi wa AZAKI mbalimbali, wako katika viambatanishi hivi, mtawaona Tanzania nzima wako taasisi 105. Asanteni.